Nitetee, sauti ya wanyonge, the voice of the less, the voice of the less, privileged, privileged, tuwasaidie people with no relief, tuwahurumie.
Mi naitwa Malimi Ruhogoja, mkazi wa Ng'ombe, wilaya ya Misungwi. Mimi nimejisikia furaha sana kupata hii sola na kupata baskeli. Mpaka sasa nina raha tele. Yaani naomba Mwenyezi Mungu atupe baraka, atuzidishie milele na milele.
Kabla ulikuwa unatumia nini?
Mimi nilikuwa natumia nani betri nani zile group za nani za kwenye tochi, halafu nikawa ndio natumia hizo mara kwa mara mpaka sasa imefikia hatua nimepata msaada wa kupewa nani taa
Ambayo ina mwanga mwingi. Betri ulikuwa unatumia betri ngapi?
Nne. Yaani siku ambayo nilikuwa natumia wiki moja kuinunua betri ilikuwa nanunua shilingi 500 500, jumla betri nne elfu ngapi? 2,000. Sasa kwa hiyo ndio nilikuwa natumia hizo hizo, lakini nilikuwa natumia kwa wiki moja, alafu naenda tena kununua nini betri nyingine za shilingi 2,000. Mpaka sasa nimepata taa zenye mwanga mkubwa, lauda ndio nitalisitisha hilo zoezi la kufanyaje la kununua betri. Unaona, ndio raha yangu niliyoipata.
Unawaambia nini sasa hao waliojitolea?
Yaani nawaambia walio nani walijitolea wawe na moyo tu wa kujitolea kutusaidia sisi ambao hatujiwezi. Tena Mungu awazidishie kabisa baraka, na sisi watuombee moja kwa moja walemavu kama sisi tuwe na baraka, wazidi kutusaidia. Asante sana.
The voice of the less, the voice of the less, privileged, privileged. Msaada wako muhimu sana, shukrani nitatoa kweli kweli, oh, ubarikiwe, Mungu atakurudishia. If we come where you are, we pray we need your hands when we spread our wings. Oh. The voice of the less privileged, we need your help when we call on you. The voice of the less privileged, we need your help when we call on you. Nitetee, sauti ya wanyonge, nitetee, sauti ya wanyonge, the voice of the less.
Tabu Lugwisha.
Tuambie.
Ni kwa sola hii nilikuwa natumia kibatari au sola ya kufunga na nani na mabeteli. Asante sana kwa kunishukuru Bwana kuniletea sola. Hapo ndio mwisho wangu hapo.
Unawaambia nini sasa hao ambao wametoa msaada?
Ya hiyo sola nawaomba, nashukuru sana tena kwa imani, nashukuru sana.
Majina yako?
Naitwa Baraka Enos,
Aha, ni mkazi wa wapi?
mkazi wa Mwanza. Mba Au kwa Rushinge. Mimi nimeona furaha tu kwa kuleta sola. Tumefurahia familia yote nzima. Naona sisi tunawashukuru tu kwa kutupatia sola. Ndio maombi yetu.
Matumizi yenu mliokuwa mnatumia, mlikuwa mnatumia nini?
Matumizi Sikuwa tunatumia kibatari au umeme wa kufunga na mabetri ya dukani haya. Asili ya hata kuwepo tena. Naona sola mambo sasa hivi ni poa.
Betri mlikuwa mnatumia kwa muda gani na mlikuwa mnanunua shilingi ngapi?
Betri moja kwa nanunua 500, alafu natumia baada ya siku 2 tu tayari mwanga umeisha. Ndivyo hivyo.
Mnawaambiaje wafadhili hao?
Mimi nawashukuru sana tena sana sana.
Voice of the less, the voice of the less privileged, privileged. Msaada wako muhimu sana, shukrani nitatoa kweli kweli, oh, ubarikiwe, Mungu atakurudishia. If we come where you are, we pray we need your hands when we spread our wings. Oh, oh, oh. The voice of the less privileged, we need your help when we call on you. The voice of the less privileged, we need your help when we call on you. Nitetee, sauti ya wanyonge, nitetee, sauti ya wanyonge. The voice of the less, the voice of
Mimi Dominika Laurenti.
Mkazi wa wapi?
Niliweza kupata mwanga wa kusaidia ndani. Zamani nilikuwa natumia mafuta ya taa, halafu nikaja nikaunganisha betri kuja kwa nani hii, kwa globe, nikawa ninawasha. Ndio hiyo ilikuwa inanisaidia. Betri yenyewe inatumika kwa nani hii, kwa nusu mwezi kanaisha, halafu natafuta hela nanunua kingine.
Na ikikutwa huna hela ulikuwa unafanyaje sasa wakati?
Natumia sasa tochi yenyewe kabisa, tochi yenyewe.
Ikikutwa umeishiwa hela ya kununua betri ulikuwa unafanyaje hapo?
Nilikuwa nagawanya hii na hii betri ya kwenye taa ya globe ya tochi. Nanunua kama leo nikiona hivi imetaka kuisha, nanunulia mule mwenye tochi. Na mwenye tochi ikitaka kuisha nanunua tena hii ili kusudi nikae peupe.
Ulikuwa vipi?
Hapana, ulikuwa toshelezi. Na zamani bado hajaja nani kichuguu kilikuwa niliweka nani chumbani tu, sebuleni hamna, kwa sababu kalikuwa kaguropu kamoja tu.
Sasa leo babu umepata hiyo sola.
Sawa.
Una uwezo wa kuwasha sebuleni, ukawasha nje, ukawasha na kwa wajukuu.
Sawa.
Unaisemeaje hii?
Simi naisemea hivi, nashukuru. Tena nashukuru. Tena nitasema hivi, kumbe Mungu yupo. Ulizaliwa nani masikini, ukafika kwenye uzee, ukapata mafanikio mazuri tena wakaanza na kusema hivi, huyu fulani amekitoa wapi hiki kuanzia ujana wake, lakini alikuwa hana, labda alikuwa naiba huyu na wenyewe. Na washukuru kuwafikiria na watu ambao hawana uwezo.
Unawaombea kwa Mungu kweli?
Ndio. Sasa nitaachaje kuwaombea kwa Mungu, lakini Amenifanyia la maana ambayo zamani nilikuwa sitegemei. Kumbe hivi itakuwa hivi, itakuwa hivi, hamna.
Kwa hiyo babu, nataka kuniambia kwa maisha yote hukutegemea kupata kitu kama hicho?
Ndiyo, huwezi kitu kiko nyuma ya nani ya mlima huo, huwezi ukakielewa ya kwamba hivi kuna kitu fulani. Hata nyoka mwenyewe akijibanza nani hii machakani humu, huwezi ukajua hivi hapa kuna nyoka, utasikia tu inakung'ata. Lakini pangalikuwa hawana vichaka, ungalimwona nyoka. Na mimi nilikuwa gizani, lakini leo Mungu amenibariki na ukaja kunikuta. Sitegemei, sikuelewi, na wewe hunielewi, lakini ukaniletea cha kudumu.
Kwa umefurahi sana babu.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Asante, asante sana, asante sana.
Hata ndiyo, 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 ndiyo.
Asante babu, asante. Asante.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.